Katika eneo la Jangwani kuelekea Kigogo, katika makutano ya Mto Ng'ombe na Msimbazi, hali ilikuwa mbaya zaidi baada ya maji hayo kupasua kingo za barabara na kusababisha kasi ya maji kuongezeka, huku nyumba zilizopo eneo hilo nazo zote zikiwa katika hali mbaya baada ya kuzingirwa na maji. Wakazi wanaoishi katika nyumba hizo walionekana wamekaa pembeni mwa barabara na kushuhudia nyumba zao zikiendelea kupigwa na dhoruba ya mafuriko na kushindwa kwenda kuokoa mali ama samani zilizokuwemo katika nyumba zao. Magari katika barabara hiyo kuelekea Kigogo, hususan malori, yalishindwa kupita katika eneo hilo, lakini baadhi ya vijana waliokuwepo eneo hilo, huku wakihatarisha maisha yao, walikuwa wakiwavusha watu kwa njia ya kushikana licha ya kasi ya maji kuongezeka. Katika eneo la klabu ya Yanga, vijana wanaojishughulisha na ufundi wa magari walikuwa na kazi ya ziada ya kuokoa magari waliokuwa wakitengeneza kwa kuyapeleka eneo la juu, lakini kasi ya maji ilisababisha magari mengine washindwe kuyaokoa na kujikuta akiendelea kuzingirwa na maji yaliyokuwa yakijaa kadri muda ulivyozidi kuongezeka.
Wateja leo hawaponi. Hapo ndo umepata kazi ya kibabe. Boko. Wewe boko. Eh, wewe ndiye mbengoni. Boko. Wewe boko.
Barabara Morogoro, Kigogo na Mkwajuni nazo zilishindwa kupitika kutokana na mvua hiyo ambayo mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kuwa itaendelea kunyesha kwa siku 5. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wakazi wa Jangwani wamedai kushangazwa na kasi ya maji hayo, huku wakiziomba mamlaka zinazohusika kuboresha mto Msimbazi na mito inayoingiza maji katika mto huo kuelekea baharini.
Maji yametoka mto Msimbazi yameingia ghafla, tuseme kama yametuvamia. Maana muda mchache tu tulikuwa tunafanya kazi shughuli zetu kama kawaida, lakini kama sekunde 10 au 15 ndo hali halisi kama hivi mnavyoiona.
Manake hapa imeshakuwa hali tete, watu sasa hivi wanapoteza kazi zao, biashara zao, kama hivyo mwendokasi, maji yamejaa ndani na yashapasua na sasa hivi yashatoka nje. Ina maana hapa yani kila mtu yani alikuwa mjini ameshindwa kurudi nyumbani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.